Kuna staili moja alikuwa anacheza bwana harusi hivi kutu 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 kutu.
Hivi. Haijalishi ni style, lakini nimeoa, nacheza.
Yani alafu uzuri mwepesi kucheza sana kwa sababu bi harusi kaicheza vizuri naye akaanza kucheza.
Ah. Yuko vizuri na suti yake nyeupe. Hasa hapo umeipatia. Eh?
Niwatie
Awe, umeipatia.
Karibu sana wana Gossip Table.
Hiyo.
Bwana, wewe wakati wenzako wanaoa wewe unafanya nini huko nyumbani? Wenzako wanaoa na kuolewa wewe unafanya nini?
Ndio kwanza kuna mtu anashare sabuni ya kuogea na babake, kuna mtu anashare poda na mamake.
Ndo hapo sasa. Kwa hiyo inabidi kama watu wenzako wa karibu wanafanya vitu fulani, maamuzi ya maisha, basi nao inabidi uvifanye. Lakini sio lazima. Kwani kwa lazima bwana?
Ni lazima.
Kwa sio lazima. Sema ndo hivyo tu.
Shekutana vile vidude hivi, kama umetumia simu hii ama kama uliwahi kucheza wimbo huu, ondoka kwenu.
Ah, ndio wanavijua.
Kuna watu hapo walikuwa wanacheza style ile ya fagilia au fagilia, wanachomekea hapa, anaipiga ile kuku kapanda basi, na bado mko majumbani kwenu, msubiri nini? Wewe ulicheza mpaka hiyo style unachomekea hapa hivi. Unakisha kitu kinapanda na kushuka.
Au matangazo huko ya zamani mpaka leo
Kuna ile
kila watu unayaona.
chai.
Ah. Kikombe.
Kikombe.
Bwana, sawa.
Au kuna ile tin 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 tin. Aha, yeah, oh yeah, yeah. Aha, ha.
Zamani sana hiyo.
Zamani sana.
Yaani kama matangazo yote tunajua na huko kwenu. Fanya mchakato wa kufanya hapo. Fanya mazingira fulani, nenda kakope. Kuna makampuni ya kukopa mengi tu, tunakopesha sijui nini yako kibao, unaenda pale unakopa.
Sasa subiri, kuna ile mimi nilikuwa naipendaga, mimi naita kubwa na wewe je, mimi naita Ifanye ngozi yako.
Maisha. Nakumbuka vyote hivyo.
Ah, we mimi noma.
Ilikuwa balaa sana.
Ilikuwa raha sana. Lakini nashukuru Mungu, mimi siko nyumbani sasa hivi.
Sawa.
Unajua kuna ile hata kama hujaolewa lakini umejitegemea.
Kweli.
Sasa kuna watu huna ndoa, hujajitegemea.
Acha sasa hapo hapo najitetea. Acha. Yaani wewe kama hujaolewa ni hujaolewa. Kama umeoa, umeoa. Fanyeni vitu vya mchakato mapema. Wenzako wanavuta majiko huko. Fanya mchakato, acha kuvuta sigara, vuta majiko. Punguza kuvuta sigara kijana. Bwana, tuko na story ya Ibraah ambaye alikuwa ni msanii wa Konde Gang, sasa hivi ni msanii anajitegemea mwenyewe na management yake.
Yes. Oya gang, sasa hivi yuko ni Oya gang.
Oya Gang, oya oya we, kama nimetoroka Mirembe.
Oya. Umenikumbusha. Baba Angela, Baba Angela. Unajua mimi sina hela ya kusuka. Kwa kichwa gani bwana?
Kwenda. Sasa Ibraah bwana, story yake ni hivi.
Kuimba kuna tu.
Ibraah
Baba Angela, uko busy kuimba kuna kuna tu.
Kuna tu. Ndio hicho sasa. Ibraah bwana kaoa.
Ibraah tunajua ameoa.
Na harusi kubwa imefana.
Tunajua ameoa.
Harusi kubwa.
Kubwa.
Kubwa kwelikweli, sio masiara. Wala wanachukulia poa poa, wanachukulia masiara. Story unajua zilianza mwanzoni kabisa. Ibraah inasadikika amepata mwanamke Burundi, anakaribia kumuoa. Lakini watu hawajui bwana anamuoa vipi? Mbona hizi stories zimekuja haraka haraka na nini? Mwisho wa siku Dubai hiyo hapo tunaona shughuli.
Yeah.
Watu wanajiuliza imekuwaje? Sami, maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni.
Mambo yamekuwa mengi. Comment zimekuwa nyingi sana.
Watu hawajashtushwa na ndoa,
Yaani tunachokizungumza hapa sio Ibraah kuoa, ila
sio kuoa. Sehemu anakwenda kujitafuta. Vijana jitafuteni, jitafuteni. Angalieni familia za kuzingia vijana. Jitafuteni.
kwa hiyo issue Ibraah sio kuoa.
Ishi sio kuoa, ishi ukaenda kuangalia sehemu ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa mimi maisha yangu nikiingia hii sehemu hapa. Hapa sikosi chochote kitu.
Issue ni kwamba Ibraah kaangalia chaka la kumfikisha anapotaka kufika.
Wala akaishi Ulaya huko.
Oh,
Oh.
Unafanya masiala kina nani yule? Kuna yule nani? Na speed eh? Kwenye masiala ni.
Inaishi sijui. Ndo anataka ende huko maisha mazuri.
Ah, si mtelezo. Kijana kaona umri wangu bado unaniruhusu kutafuta. Nitafute bongo yani?
Sure.
Na issue sio kwamba tunaoana tunaishi Burundi, hapana. Tunatoka.
Wanaenda Ulaya, wanaenda Ulaya. Bana, kwani inasemekana kitu gani kwa mtandaoni Sami? Kuhusu Ibraah.
Bwana, kuhusu Ibraah, issue sio Ibraah kuoa. Issue ni hili ambayo imetufikia sisi mezani. Sawa. Kwani tuseme na tulikotoa?
Amna tunasema ni sehemu gani tunawaambia tu.
Tunawaambia tu. Bwana, katika pita pita yetu tukakutana na story moja katika ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole.
Story inasemaje? Ndio.
Unajua Juma Lokole ana majambo mengi ya watu. Sawa. Juma Lokole kuna ujumbe ambao ameuposti ambao na yeye pia aliupata kutoka kwa mtu.
Naam.
Allow me to introduce it to you.
Usome waraka, Soma waraka huo Sami.
Nisome nisisome. Bwana, issue inasema hivi. Nashika simu nafanya hivi.
Shika simu.
Juma, habari ya uhakika nimepewa na mdogo wake na bibi harusi.
Naam.
Ibraah ni kama yeye ndio kaolewa. Kamlilia mkewe kuwa hana pesa. Mwanamke kamwapisha Ibraah kuwa hatomsaliti tena. Iko tayari na alikuwa tayari kugharamikia kila kitu cha harusi. Hata nauli ya Ibraah mke ndio alilipa. Mama Ibraah hakuja harusini kwa sababu alikuwa anaumwa. Ibraah kaona isiwe shida, alikubali kila sharti kapewa, maana watafanya ndoa ya serikali ili aende kuishi Ulaya. Hii ni Belgiji au? Hii ni Belgiji. Ile maandiko tu kwa Kiingereza. Ubelgiji. Belgic, si ndio? Na mkewe, maana mwanamke anampenda sana Ibraah, yani anampenda kufa. Yaani kwenye hiyo sherehe Ibraah hana gharama yoyote, mke na familia ndio wamegharamia kila kitu. Msanii wenu kaolewa. Alimaliza kujibu hivyo.
Kwamba Ibraah hajatoa hata hela ya saluni, hata kunyoa kwake, kupakwa engo, kuzingatiwa nini, super black zote hajatoa hata 100.
Si bora hata engo, nauli ya kwenda harusini.
Kwamba nauli ya kutoka pale hadi harusini pia kanini. Basi sawa, soksi.
Pia kalipiwa. Soksi.
Hadi soksi?
Hadi kile kienga chifu cha kuweka hapa.
Hapana bana.
Hapana.
Hebu tuache kidogo bana.
This is not fair.
Lakini sema
Kwa maskini vile alikuwa anajikaza tu kucheza, lakini anajua hapa nina deni la kulipa.
Sema unajua iko vipi? Kama ingekuwa Ibraah ameigharamia chochote au yeye ndo alianza kumapproach mwanamke kivyovyote vile, hii story ingekuwa kubwa sana Tanzania. Lakini inavyoonekana kama hii story inavyosema kwamba mwanamke ndio kamuona Ibraah, inavyoonekana kampenda Ibraah, yani mwanamke kampenda sana Ibraah na kaamua agharamikie kila kitu. Kwanza maana yake inaonekana mwanamke yuko vizuri kwao. Maisha yako, tuna harusi ni hiyo ukumbi mkubwa.
Yeah, yuko vizuri, Alafu imekuwa haraka haraka.
Haraka haraka. Huo sio ukumbi milioni 1. Ukumbi wa moto sana. Watu wameweka gharama zao, fedha imetumika. Ibraah kaenda sehemu ambayo kaona mimi nikiingia hapa hakutakuwa na njaa, nitasafiri vizuri. Kwamba sherehe tu imekuwa hivyo jamani, watu wamekula vizuri. Ubwabwa, kuku, usafiri, wazazi.
Kama ndo kweli Ibraah kawashusha vyeo wa bongo.
Mama yake tu Ibraah akashindwa kwenda. Sometimes sio tu kuumwa, lakini kweli mama yake sana umwa.
Inavyosemekana.
Lakini wako wasingeshindwa kumsafirisha mkwe wao aende.
Wangemsafirisha.
Sema labda pia na wakapia uso pia bwana haya Sami. Sasa kweli jamani, nataka kuchangia basi na bibi mkubwa naye huyo kaja. Maana bibi mkubwa akija peke yake atakuja na mjomba. Au atakuja na mawifi na yeye unachora kitatokea.
Ila yule naye aliyetuma ujumbe ndio aseme kwamba Ibraah kaolewa.
Kwani kuoa nini? Kuoa si kutoa mahari. Wewe ulisema kuoa kutoa mahari.
Kwa Ibraah kaenda kwenye shughuli ya Kihindi. Unajua Wahindi wanawake ndio wanaotoa mahari.
Sasa
kwa hapo usishangae atakwenda kukaa ukweni.
Hamna, sio enda kuishi Ulaya bwana.
Sasa Ulaya na Oya Gang inakuwaje?
Inaenda kuhamia Ulaya Oya Gang. Kwani sikuna
Lakini mbona wabongo hawakuonyesha support kama walivyofanya kwa Jux?
Sijatangaza. Yaani ukafanya siri siri.
Kwa sababu hajaenda kuoa yeye ndio maana hajatoa mialiko.
Kwa sababu mwisho wa siku utaita watu pale waje.
Harusi sio yake ndio maana hajatoa mwaliko.
Wanakuja washikaji kibao pale wanawakia waelewe. Mbona blog yake anapiga simu? Bwana hapa kuna shida kidogo ya nini hapa mimi ya gari. Wana mama apiga simu, kuna bro vipi? Mlote bwana simu inakuaje? Kwa hiyo vile vitu pia vinatengeneza aibu. Kwa namna hapana, hapa ngoja tumenifanye hivi hivi. Aje tu mpenzi wangu na familia yake, mimi nitakuja na Oya Gang, familia, mameneja labda nini labda kidogo walimsindikiza ili maisha yasionekane kwamba mshikaji ndio yuko kivyake vyake sana. Kaenda na washikaji wale kaenda nao pale kafanya ya kwake, maisha yameenda.
Okay.
Kwa hiyo sio ndio ile
Ipi?
Ugomvi na nini, majitu kibao unaenda nayo, fujo fujo nini.
Heka heka, tafrani.
Heka heka. Maanko kibao na wapeleka kwenye harusi ya nini?
Da ila. Japo wengine wanasema eti Ibraah kawahi, umri bado.
Ataka huu bwana kaona.
Kwani yuko kindergarten yule?
Yule mtu mzima yule.
Yuko daycare?
Yule mkubwa bwana. Ibra mkubwa.
Ibra mkubwa.
Mkubwa.
Sawa, issue sio kuwahi. Issue kwa nini hajagharamia gharama za harusi?
Ni mwendo wa vitonga tu. Yaani wewe ukipata mwanamke, yani wewe kwanza mimi ni washauri wanaume, ukipata mwanamke ambaye mwenye fedha mshikilie, ng'ang'ania, ng'ang'ana, kuwa king'ang'a kaka wa kiume.
Mwendo wa Unaharibu akili za vijana.
Hapana, ng'ang'ania.
Vijana wapambanaji.
Pambana, unapambana wakati huo tayari ushajenga kitega uchumi, wewe unataka kupambana, una sehemu ya kuanzia. Yaani unataka
Sema sasa hivi wanaume mnakimbia majukumu, ndio maana mnaogopa kuwa ATM.
amna. Iko hivi.
Wanaume mnakimbia majukumu, mnaogopa kuwa ATM, ndio maana mnakubali kuolewa.
Sami, mimi naamini siku zote. Mimi naamini upendo unakuja baada ya kipato. Yaani upendo utakuja baada ya kipato. Yoyote yule anayekuwa na mwenzie yuko naye kwa sababu tu ya kipato. Utakuja upendo baadaye. Wewe umeona mwanamke mzuri, ana fedha, anza kupenda hela zake, then mpende yeye. Hata wewe mwanamke ukimwona mwanaume mzuri, anza kupenda hela zake, alafu mpende yeye. Ukianza kumpenda yeye, utakuja kuteseka sana my dear, kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu sana, yako tight.
Alafu mimi nilijua mishangazi ni ile yenye milimi, kumbe hata mili midogo nao ni mishangazi.
Mshangazi ni namba.
Kale kamshangazi ka Ibra kale.
Kwa hiyo unataka kusema yule nini mkubwa, yule mkubwa kuliko nani?
Kamshangazi ka Ibra. Bwana, mwanamke tu akishaweza tu kukuhudumia tayari ni mshangazi. Kwani unafikiri mshangazi kwamba eti wale wenye miili mikubwa?
Lakini labda kampenda, unajuaje?
Asi ndio sasa, si ndio kwani mishangazi ndio anaanza kuwapenda wanaume? Kwa hiyo anakuwa yuko tayari kwa lolote, yuko lazima akacheze mchezo akupe wewe mahari ukaoe. Mimi mwenyewe kidogo niwe mshangazi wa mtu.
We,
Kidogo tu chupu chupu.
kuna mtu alishakuchanganya.
Mchezo zangu mchezo nini? Najua napokea 600,000, kwa hiyo baba shika hiyo. Nashukuru tu Mungu tu kibenteni akikueleweka.
Kumbe wako wengi.
Kwa mimi sishangai, kawaida si mapenzi.
Kumbe wako wengi sana huko. Wako wengi sana.
Ukiwa umempenda mtu, ukimpenda mtu unaweza kufanya chochote. Yaani ogopa sana mwanamke kukupenda. Mwanamke akikupenda yani yuko tayari afanye chochote.
Sasa Sami,
Yaani waga wanayaweka hatarini maisha yao.
nikwambie kitu. Wasanii wengi sasa hivi ndio nasikia kimya kimya. Ni mwendo wa kimya kimya, hawataki kelele nyingi.
Kimya kimya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna jamaa hapa Bongo, yeye kila siku anatangaza mwanamke mpya, anatangaza kuachika, anatangaza mahusiano mapya.
Nani?
Akitoka hapo anatangaza yeye anataka kumuoa mtu fulani, anayemuoa mwenyewe hajulikani.
Nani huyo? Ah, ndio.
Sasa sometimes wanasema unapokaa karibu na waridi basi na wewe unukie.
Unukie.
Kwa muda wote Ibra pale alikuwa anukie, lakini kalivyotoka tu kaanza kunukia na maisha yake yanamwendea.
Akanukia. Yeah. Wewe usiniambie.
Nakwambia hivyo.
Yeah. Bwana nyie oeni tu, na kwa wewe ambaye unaogopa majukumu basi ushaambiwa na adabu. Ukipata mtelezo teleza nao. Ukipata kitonga shuka nacho. Tunamaliza hivi the gossip. Subscribe, comment, like na kushare. Till next time, bye bye.